Pamba ni siasa, lakini pamba ni uchumi. Na nitamke wazi kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nisipopata maelezo ya kutosha, na nitangulia kusema siungi mkono bajeti hii kwa sababu moja kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alihamasisha sana wakuu wa mikoa, mikoa 10, wilaya 46 zinazolima pamba. Wananchi wakajitokeza kwa wingi wakalima kweli kweli. Cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, matarajio ya wakulima hawa kwa bei ya mwaka jana kwa kilo moja ilikuwa shilingi 1200, lakini bila aibu mkulima huyu amejitolea kweli kweli. Bei ya sasa kwa kilo moja ni shilingi 1100. Hivi mkulima huyu tunamsaidia namna gani? Lakini kila mwaka msimu unapoanza, kelele ya bei ni kwa zao la pamba peke yake. Hivi tatizo huwa ni nini? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kupitia bei ya soko. Bei ya soko ni senti 76. Ukikokotoa utakuta thamani ya pamba nyuzi ni shilingi 1357. Thamani ya mbegu ni shilingi 281. Ukijumulisha kwa kilo moja utapata shilingi 1638. Gharama za uendeshaji na uchambuaji kwa yote hayo ni shilingi 405. Ukitoa kwenye hiyo 1600 utabaki na shilingi 1233. Ni bora huyu basi huyu mkulima ambaye amehangaika usiku na mchana kulima, mngemwachia bei yake iwe kwa kilo shilingi 1200. Shilingi 100 mnamnyang'anya. Kwa nini? Eti kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, mkulima huyu alipie deni la viuadudu la shilingi bilioni 29. Mkulima huyu alipie mabomba ya kupulizia shilingi milioni 525. Lakini mkulima huyu alipie deni la mbegu shilingi bilioni 1.2. Lakini mkulima huyu alipie deni la shilingi bilioni 27,725. Mkulima huyu huyu. Lakini mkulima huyu alipie na deni la miaka ya nyuma shilingi bilioni 5. Hivi mkulima huyu wakati haya madeni natengeneza, mkulima huyu alikuwepo? Hakuwepo mkulima. Lakini mbaya zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, jinsi mkulima huyu wa pamba anavyoonewa, analazimishwa katika ile shilingi 100 akatwe ili kusudi alipie mbegu kabla hata ya kununua, kabla hata ya kulima, akatwe bilioni 16, lakini anunue chupa milioni 5 shilingi bilioni 20, lakini alipie mabomba bilioni 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi mkulima huyu hata kabla hajalima mnaanza kumkata kwenye hii shilingi 100. Huyu mkulima amekosea nini? Lakini nimwombe Mheshimiwa Waziri, kwenye kitabu chako ukurasa wa 148 kwenye pamba unasema kwamba mchango kwa ajili ya maendeleo ya zao la pamba, fedha ambazo huwekwa kwenye mfuko wa pembejeo ya zao la pamba kwa ajili ya kusaidia kutoa mbegu na dawa za pamba shilingi 30 kwa kilo zinaondolewa. Lakini unasema unaondoa shilingi 30,000, shilingi 30 unamuongezea shilingi 100, utakuwa umepunguza au umeongeza? Kwa sababu huku unasema umeondoa 30, lakini unakwenda unamuongezea shilingi 100 huku. Utakuwa umeongeza au umeongeza matatizo. Lakini mimi kuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mfuko huu kwa jinsi ulivyo, tuiombe serikali ikafanyiwe ukaguzi na CAG, kwa sababu hiki ni kichaka cha watu kupatia pesa za wakulima, na siku zote mifuko hii Imekuwa ikiwanufaisha wao wala sio kuwanufaisha wakulima. Mimi tatizo langu Mheshimiwa Mwenyekiti, sina ugomvi hata kidogo na Mheshimiwa Tizeba, hata kidogo. Ni mdogo wangu. Sina ugomvi hata kidogo. Ugomvi wangu uko kwa wakulima kwa bei shilingi 1200. Hii shilingi 100 irudisheni kwa wakulima. Nataka mtoke kilo 122,000 twende kwenye kilo 1000 za pamba tani. Mtafikaje huko kama mnawanyima incentive hawa wakulima? Hivi leo nataka upate zaidi huyu mkulima mwakani. Na niwaombe waheshimiwa wabunge wale wote wanaotoka kwenye mikoa ya pamba, tusiunge mkono mpaka tupate maelezo ya kina kuhusu hii shilingi 100. Sisi tunakubali kama ni shilingi 1200 ni sawa, lakini kwa shilingi 1100, Mheshimiwa Tizeba, mwakani kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tutawaambia nini wananchi wale? Lakini kama nilivyosema, pamba ni uchumi, pamba ni siasa. Lazima tufike pahala tuwasaidie wananchi wetu. Wamejitolea mno kulima, na wewe unafahamu jinsi walivyohangaika. Kuna madudu, kuna nini yamejitokeza. Leo mkulima huyu, na mbaya zaidi, na hili naomba uje ulifafanue vizuri zaidi. Unasema ushirika kazi yake ni kukusanya. Sijui unakusanya kutoka kwa nani? Yaani huyu mkulima huyu achukue pamba yake ampelekee huyu ushirika. Ushirika ambao tunaujua sisi sote pamoja na wewe. Leo pamba yangu ya kwako. Alafu baada ya hapo aje mnunuzi. Pamba yangu iendi ikakae siku tatu. Nimezoea nikichukua pamba yangu naipeleka sokoni. Napima kilo shilingi ngapi, nachukua hela yangu. Yaani sasa niende nikakopwe, mkulima huyu aende akakopwe. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, ni jambo jema kuimarisha ushirika, lakini twende basi taratibu. Ukishasema kwamba kazi yao hawa ni kukusanya, alafu anakuja anapokusanya anakusanya kwa siku ngapi? Kwa siku 4, siku 5. Yaani huyu mkulima pamba yake apeleke ikasubiria pale. Mheshimiwa Tizeba, mdogo wangu, naona.
Asante sana.